Asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Shinda yangu niko na shinda ya ndoa sana.
Ninamuuliza siku ile ya kwanza nikiongea na yeye, sababu nakumbuka sura yake na sijui tulidiscuss nini.
I remember his face, but I cannot remember what the discussion was.
Niambia mke wangu asikuwa ananipea chakula kama umbwa.
You told me that my wife should not feed me like a dog
Sababu unapewa chakula, yeye anaenda kivyake, wewe unakula kivyako.
because you used to eat separately.
Siku hizi unapewa kama mume.
Ni hivyo hivyo tu. Na halafu
Vipi vipi tu? Vipi?
na halafu kitu ingine, pastor.
Kitu ingine mpe microphone aniambie hii.
Bado nampea kama umbwa.
Kwa nini unamfanya huu? Kwa hiyo unampa chakula kama?
Sina appetite kabisa. Sina. Ndio maana hata nimekuja unisaidie.
Ndio maana nimekuja ufunguliwe leo.
Amen.
They are talking in parables about feeding the husband, you understand.
Baba, si tukitoka hapa upewe chakula kama mtu.
Yes, amen.
Papa, once we leave here, go and eat like a human being. He says amen.
Huyu ni mtoto wenu.
Is this your child?
Hajui baba na mama ni kama mbwa na paka.
Ajui hivyo.
She don't know that father and mother is like a cat and dog.
Good girl.
Msichana mzuri.
Kitu ingine inayenisumbua ni nikienda kulala na naota mtu anakuja anapanda kwa mgongo wangu, saa nakaa
Another thing that disturbs me,
Na mnaenda wapi?
hakuna, nasikia tu nikiwa nimechoka, nikiamka nachoka. Hata nikienda kwa kazi time ya saa 4 hapo nikirudi kiasi lazima nisinzie, nikae kama nalala hivi. Nasikia mwili kama nasinzia hivi nalala.
Ukae kama?
he says in a dream he sees somebody carrying somebody at his back, and in the morning he becomes very tired.
Nasikia nikiwa mdhaifu.
And
Hiyo ni uchawi wa madharau, huwa iko Tanzania peke yake ndio wanaweza beba watu ama wakapanda watu.
that is condemned witchcraft. It's only found in Tanzania where they can use you as means of transport.
Sasa ukishateseka hivyo kuna ndoa kweli?
After you have suffered like that,
Hakuna ndoa, hata nikikuja mara ingine nalala kabisa. Na nikienda kwa kazi hakuna kazi, ni hivyo tu.
Sasa unateseka.
Nateseka akili, nachoka akili, nachoka mwili, hivyo.
Unachoka mwili, unachoka akili, unachoka ndoa.
Hivyo.
he is suffering and getting tired in all things in his life.
Angalia malaika vile amekaa, yeye haelewi hizi vitu.
Look at that angel seated properly. She don't understand what is going on.
Mtafunguliwa tu leo kwa jina la Yesu Kristo.
You will be delivered today in Jesus Christ's name.
Amen.
Huyu naye anaota ndoto mbaya na akiamua kukujibu anakujibu chochote.
Aye.
This one also have evil dreams, and when she answers, she can answer you anyhow.
Aya, saa zingine huanga ananijibu vibaya, lakini na mimi naelewa tu.
Akikujibu vibaya unaelewa tu.
Na natulia tu, nasema tu ni Mungu tu anajua, juu mimi hapo siwezi ongea.
Mami, ukikasirika unajibu nini?
Namjibu vibaya kabisa, hata nasikia kumgonga.
Kumgonga nani?
Yeye.
She says sometimes can answer her husband very bad.
Ushawahi mgonga?
She felt like beating him.
Yaani tu najishika kabisa.
Unashika?
Yaani najishika nisiende kumgonga.
He holds herself not to beat her husband.
Unaenda kumgonga huyo? Unaweza mgonga?
Yaani asikuwa na hasira, sijui ni za nini.
Unaweza mgonga?
Kwanza akikuja kwa kitanda kunishika, hainaanzia vita.
Unasikia vita?
Naanzia sasa kumgonga.
Na ushawahi mgonga wewe? Unaweza mgonga?
Ni kitambo, nilikuwa namgonga kitambo.
Ukaacha?
Kutoka sasa niingia kwa madhabahu yako nikaacha.
Umeacha?
She used to beat her husband, but ever since she joined this altar, she stopped doing that.
Hiyo inaitwa, hiyo sio domestic violence, inaitwa domestic and violence.
That one is not called domestic violence, but it is domestic and violence.
Sasa ukimgonga hivyo akiamuka anaambia mtu kwamba mke wake amemgonga.
Uzuri wake anaelewa, si wale wanaume wa hasira.
Oh, unamgonga anatulia tu.
Ananyamaza.
She says his goodness is that he understands. He's not with the anger like other men. She can beat him, but she cannot fight back.
Wewe ukigongwa utanyamaza.
Mi hapana.
Wewe hapana.
Ai, hapana.
Ai, hapana.
Hata hawezi akanifikia, ni ngumu.
Kwa nini?
Ni ngumu, ni ngumu.
Ni ngumu kwa nini?
Yaani ni mimi niko na hasira ya haraka.
Yeye hawezi
Sasa anaona akinianzia haitaishia hapo.
Itaishia wapi?
Naweza hata enda mbali sana.
Uende wapi? Kama wapi?
Kama nyumbani, nitoke kwake niende.
Ndugu, sasa wewe ukigongwa usemi kitu.
Sasa mbeleni vile nilikuja hapa tulikuwa tukipigana, anararua nguo zangu zote.
Anararua?
Before coming here we could fight and she could tear out all my clothes.
Anashika nguo zote anararua.
Anararua na nini?
Na mikono.
Uko na nguvu za kurarua nguo?
Anashika, anakanyanga na mguu na kurarua.
Kabisa.
Anakanyaga?
Na mguu.
Nimewahi gonga ikaisha hivyo.
Before
Hata TV.
TV nikaunganisha na nyumba.
Kwa
Umegonga TV na nyumba ikaisha?
Eh.
Nani akanunua tena?
Ni yeye. Hata ufa.
Hata?
Hata ufa.
Ushagonga ikaisha.
Ni bado inaongea iko hapo.
Mama huwa anagonga vitu. Na akishapasua unanunua?
Sawa, hakuna kununua, ziko hapo tu, ni TV tu nilinunua nikaona hawatakaa bila.
Umewanunulia wao?
Eh.
Sasa hiyo umekasirikia nini?
Yaani kitu nothing. Kitu, yani kitu kidogo sana. Yaani unaonanga kama si kawaida. Haikuangi kawaida.
Umekasirika na umechukua ufa na umegonga.
Eh.
Na TV.
Na nguo, si nimemnunulia ndio license ya pikipiki. Inaitangwa aje?
Hata license ya
License ya pikipiki.
License yake, driving license.
Eh.
Umerarua.
Eh.
Na anafanya kazi gani?
Anafanya hiyo pikipiki.
Sasa anaenda kuendeshaje?
Ni kama endangi nayo.
Sasa atafanya kazi gani?
Si anafanya hiyo bado.
Sina akishikwa?
Sasa hapo sijui.
Na unasikianga kummiss? Ushawahi kummiss?
Hapana.
Mnaishi tu?
Tunaishi tu.
Na unatamani
Mpaka hata nimeamua kutoka niende.
Uende wapi mama? Amekukosea? Ha? Ni wewe unasikia tu
Nimechoka na ndoa.
na hajakukosea.
Tumeishi kama sister, kama miaka 3.
Sister
Kwa kitanda.
Hakuna.
Hakuna.
Akikuuliza?
Ananitusi tu nabaki nikilia, nauliza Mungu, kwani ulinipea ndoa gani?
Unamfanya nini?
Yaani anaachwa, ananitusi, anaenda.
Kwa sababu
Mpaka sasa nauliza kwani nilipewa ndoa gani?
Kwa sababu gani akutusi aende?
Kwa sababu ya
Si umesema wewe ndio hutaki ukiulizwa hiyo?
Mimi sina feelings.
Kwa hivyo makosa ni ya nani?
Ni yangu.
Kwa hivyo unateseka na unatamani ufunguliwe mpaka unatamani kutoka. Miaka 3.
Mpaka hii raundi ilikuwa nimepanga kuenda Katari.
Katari. Katari kuna wanaume huko?
Niende tu, sitaki kuolewa. Nilikuwa nimepanga sitaoleka tena nikitoka kwake.
Na nikiambia watu kwamba hizo nchi watu wanaendanga wakiacha ndoa wanasemanga Ezekiel ni mbaya. Na ulimwambia kwamba unataka kumwacha?
Nilimwambia ilikuwa lini? Ilikuwa nilimwambia
kwamba unataka kumwacha. Akasema nini?
Hata yeye alisema anaweza enda, anaweza achwa na mtoto.
Na ukasikiaje?
Nisikia vizuri sana.
Yaani haujui ni nini na kuharibia ndoa.
Mimi nateseka kabisa. Mpaka natafuta mtu wa kuelezea nakosa.
Hakuna mtu wa kumwambia na mtu wa kukusaidia pia hakuna.
Nikaenda kwa mama wa maombi. Sasa siku nyingine nilikuwa namngojea akuje kwangu anifanyie maombi, hakukuja.
Mama wa maombi? Ulipoenda alikwambia nini?
Aliniambia atakuja kuniombea, anga sijui ni kitanda iko na shinda.
Sasa inauzwa ama inanunuliwa nyingine? Alikwambia mfanye nini?
Alisema atakuja kuniombea.
Ni kitanda ndio iko na shida.
Alisema ni kitanda.
Those couples are having family issues, and so pastor is trying to counsel them. It's a serious matter than this time.
Hey,
Hata amenipea maombi by the way, hata niko nayo.
amekupea nini?
Maombi.
Maombi iko wapi?
Niko nayo kwa simu.
Nani amekupa maombi?
Huyo mama.
The sister is not interested in marriage. They went to look for help from a certain
Hata alikuwa anaficha ndio mume wangu asione.
Hebu toa maombi.
preacher who gave her prayers. She's having a prayer that was given to her. Then she was told by that preacher that the bed is having the problem.
Hujaomba hata
Sijaomba hata moja. Yaani kutoka nitoke kwako nikaeka hapo, sijawahi toa. Ilikuwa Thursday ile ingine.
maombi ya bank 3 times. Hiyo inaombwaje?
Mi hata sielewi.
She was written prayer for by a certain preacher.
Hii nyingine ni gani? Uh-uh. Hii ni nini?
Hii ni uturo. Hii ni life. Kama Meru, hii ni life.
Inaitwa life.
Uturo.
Yaani uombee maisha.
My life.
Anaona maisha yangu si mazuri.
Hiyo ni maombi ya pili. Two, two. Hii ni
6 times 3 ama 2 times
6 times 3. Hii inaitwa ni 3 2
2.
3 2.
Hii tuiri. Sijui ni nini.
Na hii nyingine
Ngwataniro.
hiyo inaonyesha ni
Yaani ni kupendana.
kupendana.
Yaani niombe tusikanise kupendana.
Kupendana mara 6.
Mara sita. Hata moja sijaomba kutoka nitoke hapo.
6 mara 3. 6 mara Toeni vitabu, mimi pia nawapa maombi. Nitashinda hapa nikiwaombea. Na mama wa maombi anapeana maombi ya bank. Maombi imeandikwa kama Panadol. 3 times
Tunaomba Baba yetu wa mbinguni mara tatu.
3 times 3. Amen times 3 times 3. Then kuna umesema uturi ni nini? Life.
Life.
Unaombea life 8 times 3. Alafu kuna 6 times 3 tuiri. Alafu kuna 6 times 3 ngwataniro. Umefanya gani? Umefanya?
Hata moja sijafanya. Mpaka nikamwambia mpaka hata asifikishe kuwa hata alikuwa anataka kuandika mpaka huku. Wewe nilikuwa nimesema sitaomba, ni wenye sikumwambia.
Hii ni maombi.
Hiyo ni maombi. Na hata alikuwa anataka kuniandikia huku nyuma nikakataa.
Kwa nini ziko nyingi?
Siku nyingi nikamwambia nikimaliza hiyo nitakuja.
Kuna 2 times 2, kuna 8 times iliyo ni
Chakula.
Chakula unaiombea mara 8 times 3.
Ndio. Niombe mara 8.
8 times 3.
8 times 3 hiyo ni kwa siku 3 ama kwa siku
Ni mara 3.
Mara 3 kwa siku 8. Maombi 8 mara
Siku 3. Maombi 8 siku 3.
Yani chakula.
Ni chakula.
Sasa unafanyaje hiyo?
Si unaomba nga sijui baba wetu ale. Ile ya baba wetu.
Hebu omba hiyo.
Hiyo hata sijui pastor. Mi hata nilimwambia sitaweza hiyo maombi.
Na badala ya
Niambia
Pesa namwambia ombee.
Uombee pesa.
Nilienda nikamwambia kazi yangu iko chini sana.
Si ulienda akuombee tena na kuandikia maombi?
Hata waombangi wanakuandikianga.
They went for a certain preacher for help.
Badala ya kurudi kuomba Unatandika mwanaume.
Kwanza hiyo siku ilikuwa vita sana, tuliteta.
Siku anakujanga na kiburi, hata siku anajua alikuwa ameenda huko, alikuja na kiburi hiyo siku, ndio alikuwa anasema anaenda Qatar.
Hiyo siku Qatar 8 times 3.
Eh, eh.
Lakini kwa nimechoka pasta. Mbeleni ndio nilikuwa naenda huku nikaacha.
Na mkiendanga kwa hao mama wa maombi huwa mabwana wanajua?
Hapana, hawajuangi. Si unaenda na siri.
Unaenda siri.
Na siri. Na kuna hata wanaendanga maombi hawa bwana.
Mbeleni kitambo nikujue,
Wewe pia ushapewa hiyo maombi.
nilikuwa nimeingia huko na unajua nilikuwa nashinda, nilikuwa natafuta vile nitafaidika. Jamaa mwingine anakaanga ngaranji akaniambia kuna mahali alikuwa amepewa sumu akakunywa, akaenda akaombewa akapona, akanipeleka.
Maombi 8 times 6.
8 times. Sasa mimi nilikuwa nimeandikiwa 4 times 4. 4 times 4 ya kuombea pesa asubuhi, ndio nikienda juu ya change ile unarudisha change usini.
Sasa hiyo maombi ya 4 times 4 mnafanyaje?
Si unaomba maombi nne ukilala na asubuhi nne siku nne.
Hebu
Unaomba usiku, asubuhi ama usiku. Na hiyo siku ingine asubuhi ama usiku siku nne.
maombi hiyo inafanywaje? Unaombaje?
Si unaomba tu, unaomba Baba wetu aliye mbinguni, sijui nini, nimeombea hizi pesa na ninapofanya kazi sifanikiwe.
Sasa ulienda kufanya
Ukimaliza unasema amen, na kitambo umalize umesinzia.
umesinzia.
Eh.
Nilikuwa nimeenda kumwambia nisaidie anipe maombi ya nikilala niwe naomba kwa sababu siombangi. Na kwambia hiyo siku sasa hata nilienda kujiekelea kwa kitanda nikalala kabisa. Nikalala kabisa.
Sasa siku hiyo ulipewa maombi ndio mmekuja kutuangana.
Kwanza hiyo siku ndio inakuanga ya vita. Na kazi hakuna, unarudi bure.
Na unararua nguo za mzee.
Nilienda nikamuelezea hiyo kesi, akaniambia sijui nipeleke nguo za ndani nne.
Nini?
Nguo za ndani.
Nini?
Nguo za ndani nne.
Nguo ya ndani nne.
Nne.
Maombi.
Na za bwana mbili.
Hey. Na za bwana mbili.
Nikakataa sasa.
4 times 2.
Lakini kwa nimefika mwisho pastor.
Na huko mkienda ibada inafanywaje?
Anaanzianga kuomba hiyo maombi amekuandikia ine, anakuambia anga sijui ndio Mungu atukubali tuombe mara nne. Yeye anaomba, alafu sasa anaanza kunini, anafunga macho, anakuandikia, anakuambia naona anga sijui nyumba yako haiko sawa, anakuandikia uombee chakula, anakuandikia na kazi hivyo hivyo.
Kwani huko
Na sasa hiyo huyo anakuandikia, hata ni kama tunakuanga tumefungwa macho na saitani. Akona shinda hata eri hata wewe.
ako na shida mpaka wewe
Yaani akona shinda mpaka hata watoto wako nyumbani, hawako shule, wamefukuzwa sasa wako nyumbani, eri hata wewe unaenda.
na anakuandikia maombi.
Na anakuandikia maombi.
Huyu mwanaume umemtandika mara ngapi?
Mbeleni ni mara mingi sana. Ni mimi naanzianga vita sasa, tunaanzia sasa kutandikana, lakini si saa hii, ni mbeleni kabisa kama 2022 hivyo.
Ndio.
Kuteremka.
Lakini
Hiyo miaka ingine sasa nikaanza nikakujua, nikaanza sasa kufungulia hiyo nini TV. Sasa hapo ndio vita ilishia.
Lakini chakula unampa kama mbwa.
Chakula sasa chakula nampea kama umbwa, na si rahisi. Hata hiyo umbwa si rahisi nimpe, ni ngumu sana.
Hata hiyo hiyo ya umbwa hiyo.
Ni ngumu.
Sasa anakulia wapi?
Mimi sijuangi, hata sitakangi kujua.
Ile kitu unawaza ni kutoka.
Ni kutoka tu. Na nikienda huko kwa njia wanaume wananipenda na nasikia hata mimi kuwapenda.
Wapi huko?
Lakini nikikuja kwa huyu hata sitaki kumuona, hata kuongea, nikisikia kanaongea naona kama si binadamu, namchukia kabisa.
Au Lakini huko nje wanaume wanakupenda.
Huko nje wananipenda na hata mimi nawatamani, lakini sijawahi kaa na mtu wa nje.
Kwa hivyo ni kujizuia, unajizuia.
Kabisa, kabisa.
Sasa unajiuliza inakuwaje upende mtu wa nje na mume wako ambao ni msafi humtaki?
Hivyo sasa Basi sasa hivyo ndivyo naziulizanga. Tu simtakangi kabisa.
Haukujua hiyo ni talaka?
Nilikuwa najua kupitia mafundisho yako.
Lakini mbeleni ulikuwa unaendanga kanisani?
Ile ya Mwendantu.
Kwani pasta alikuwa anafundisha? Kwani pasta alikuwa anafundisha nini?
Nilikuwa nakunywa bangi hiyo mbeleni. Nilikuwa natumia bangi. Saa mimi na mimi nikasikia vile mambo ni mazito, nikatafuta kanisa ya kwenda. By the way, ni kama nilikuwa napata huyu akikuwa anakufungulia na mimi na watch, lakini sikuwa nasikia nikiwa nakupenda. Juu nilikuwa natumia bangi na nini, lakini nikatafuta kanisa nikaenda huko. Kuenda huko bibi akaleta kisirani, tukaachana, nikabaki kwa kanisa. Kuenda nikamwambia, saa ni siku moja nikalala nikaota mbingu ikiwa imefunguka, nikaenda kwa pastor nikamuuliza, akaniambia sasa hiyo ni nini hiyo, hizo ni ndoto mbaya hizo, hatuelewi hizo. Alafu nikamwambia sasa kitu ingine, bibi yangu alienda akaniuliza sasa tukusaidia aje, tukutafutie mwingine? Nikamwambia eh. Sasa kukaa na mimi vile nilikaa, jamaa mwingine akakuja huku na yeye akaniambia, alikuwa anafanya harusi huko, akaniambia ametoka huku, na mimi nikasema huko hata mimi uanga nilikuwa na watch channel ya ule pastor anaitwa Jeremiah Kioko, na mimi nikasema hata mimi naweza tamani ukuja huku. Mama mmoja akanipea ka living water, nikajipuliza kwa mdomo, nikiwa nakaa hivi nikasikia kuna vitu vinatoka kwa tumbo yangu. Saa hapo ndio nilianza na mimi nikakuja huku. Hatukuwa na bibi. Alafu sasa tukarundiana.
Nilikuwa Nairobi.
Alikuwa ameenda na siku anajua ako wapi.
Hakuwa anajua uko wapi?
Hapana, nilitoka nikaenda. Sasa hiyo time walikuja kwako ndio nikarudi.
Leo utarudi kabisa.
Amen. Alafu sasa kitu ingine, sitaki kukusikia kwa nyumba kabisa.
Kunisikia?
Huyu akifungulia nasikia ni kama narukwa na, yani narukwa na kichwa.
Akifanya nini?
Akikufungulia kwanza ile maombi ya Sara inaharibika kabisa. Namuongeleshea vibaya, hata nasikia nitoke kwa hiyo kitanda tupigane.
Kumpigane? Kwani wewe unataka, wewe uko na nguvu?
Mi sijui natokanga wapi.
Anakuanga na nguvu ya kupigana?
Anaamka anakuja kuzima. Sasa naona hapo itakuwa mbaya, acha tu nikae.
Nikizima sasa anarudi kulala.
Ukizima nini?
Nikizima TV anarudi sasa kulala.
Anarudi kulala na wewe pia umtaki hapa kwa kitanda.
Sasa nitukae sasa hapo.
Mkifanya.
Lakini akifungulia hizi channel zingine, mi sina shinda kabisa, hata alale hapo hakuna shinda. Shinda ni wewe.
Si ushawahi kumpiga? Sasa mimi ndio leo nakupiga. Wacha nianze ibada nikupige. Nitakunyorosha vizuri mpaka uwe mke mzuri nyumbani. Zaidi, zaidi nimfahamu Yesu, nijue pendo lake na wokovu wake zaidi, zaidi Yesu. Nijue pendo lake na wokovu wake. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Sasa unatambua kwamba unaweza kuishi maisha zero mpaka ukufe.
Now you realize that you can live zero life until you die.
Amen.
Amen.
Kama hakuna mtu wa kukusaidia,
If there is no helper for you,
unaweza kuolewa zero na ukaishi zero na ukakufa zero na ukazaa zero na zero akaishi zero na akaolewa zero, akafanya kazi na anapata mshahara inaenda zero, anazeeka anakuwa zero na anakufa zero, naye alizaa zero. Muulize mwenzako, wewe ni zero namba ngapi?
you can get married while you are zero, then you live life of zero, then die zero, and you give birth to zero, live zero, and die zero. Ask your neighbor, you are zero number what?
Sababu kuna watu ambao wanaishi na wenzao lakini hataki kusikia hata harufu yake.
Because there are people that live with their marriage partners, but they don't want even to hear even their smell.
Ni kweli, hataki kusikia hata sauti yake,
They don't want even to hear their voices.
na hawaachani.
But they never separate.
Hao watu hawakuwahi olewa
Those people never got married.
na hawakuwahi oa, walikuwa gerezani,
Neither did they marry. They were in the jail.
gereza linaloitwa ndoa, hadi uzeeni.
The jail called marriage. Until their old age.
Nikuulize swali ambalo sitaki unijibu.
Can I ask you the question without the answer?
Wangapi wako gerezani tayari?
How many are already in jail?
Yaani huwezi toka lakini huitaki.
You cannot come out of it, but you don't want it.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Leo hiyo gereza itavunjika tu
Today that jail must be broken.
na kila mmoja atapata haki yake.
And everybody will receive his or her justice.
Ananichukia,
She hates me.
anachukia maombi yangu na injili yangu na maombi ya Pastor Sarah,
She hates my prayer, my gospel, and the prayer of Pastor Sarah.
na anapenda maombi ya mama maombi ambaye ako na shida kumliko yeye.
But she loves the prayer of a certain woman who have many problems than hers.
Leo nimesikia kitu sijawahi kusikia,
Today I've heard of something I've never heard about before.
maombi ya bank
Bank prayer.
3 times 3,
Mara tatu.
maombi ya kupendana 6 times 3, hiyo ndio dozi.
Mara tatu. Love prayer. Sita mara tatu, that's the dose.
Maombi ya maisha
Life prayer.
8 times 3,
Nane mara tatu.
na maombi ya gani? Ya kulala, ya chakula, hiyo aliweka 8
With the food prayer, that's the 8 times something, times 4.
times 4.
Love prayer.
Wewe mwenyewe hujui kuomba, umeenda kuombewa, umeandikiwa 8 times 4.
You yourself don't know how to pray, so you have gone, they have written to you how to pray 8 times 4.
Ukirudi nyumbani mnatwangana kweli,
When you go back home, you fight seriously.
mnatandikana 8 times 4.
You fight 8 times 4.
Lakini sasa
But now,
hebu sikia shuhuda za wengine
listen to other people's testimonies.
saa hii
Now,
waliokuja kwa ibada kama hii,
they that came to service like this one, a day like today, and Jesus did to them.
siku kama ya leo, na Yesu akawatendea.